Na baada ya kukamilika kwa mchezo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Simba anapoteza kwa jumla ya goli 3-2. Huu ni mchezo wa 4 kwa Simba kupoteza kwa msimu huu, na moja kwa moja inaweka rekodi nyingine kwa wanamsimbazi baada ya kuwa ni mchezo ambao wameruhusu goli nyingi zaidi wakipoteza goli 3 kwa mara ya kwanza kabisa kwenye msimu, licha ya kwamba ni tofauti ya goli moja tu dhidi ya Mbao FC ambao sasa wanafufua matumaini yao ya kubaki ligi kuu. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hashim Ibwe na moja kwa moja hivi sasa niko na Dominic Salamba. Salamba, Fred Felix Minziro amechanga karata zake vizuri na zimemlipa. Walikuwa bora zaidi Mbao.
Ukiangalia katika mechi ya leo hii kweli walikuwa kwa bora, unaweza ukaangalia ambavyo walikuwa wanajitoa uwanjani, unaweza kuona walikuwa wakati tamaa, wanafunga goli la kwanza linasawazishwa, wanafunga la pili, wanakuja tena wanasawazishwa. Kwa hiyo walikuwa wameingia wakiwa wana nia ya kupata matokeo. Ukiangalia hali ya mchezo, kila mmoja alikuwa anajituma, hamasa ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo sehemu kubwa Mbao anapata matokeo kutokana na hamasa ambayo ilikuwepo ndani na nje ya uwanja, lakini pia uwezi ukaacha kuzungumzia ubora wa watu kama wakina Waziri Junior, wamekuwa wako bora vizuri, watu kama wakina Ndaki, watu kama wakina Jordan John. Kwa hiyo kimsingi Mbao wameonekana kwamba wamekuwa na utashi wa kutaka kupata matokeo ili pengine waweze kutoka kwenye ile janga ambalo lilikuwepo na kuweza kubakia aidha kwa ligi kuu au kwenda kwenye playoff na kuweza kuinusuru timu yao katika kushuka daraja.
Moto haonekani kama unazimika kwa Mbao sasa hivi. Kilichotokea leo mbele ya Simba na rekodi ambayo amekuwa nayo kwa michezo kadhaa nyuma ni taa ya kwamba ligi kuu lazima msimu ujao ama angalau hata kucheza playoff.
Kwanza ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba wamekuwa wana malengo makubwa kisha kwamba timu haiwezi kushuka. Ni mara ya kwanza wanapata ushindi dhidi ya Simba katika uwanja wa ugenini. Simba ambao ni bora, Simba ambao ni bingwa. Kwa hiyo ninachokifikiria ni kwamba katika hali kama hii kwanza inakwenda kuongezea hamasa katika mechi ambazo zinakuja, na mpaka sasa hizi watakuwa wamebakisha mechi tatu kwa maana ya alama 9. Kwa hiyo naamini kwa hiki ambacho wamekipata leo itakuwa ni mwanzo mzuri kwenda kule ambako kwenye mwisho wa msimu, na pengine watakwenda kukusanya alama zote 9 na kujihakikishia kubakia kwenye swala zima la ligi kuu soka katika msimu unaokuja.
Salamba, nikushukuru sana kwa wakati wako. Asante kwa kujiunga nasi Mshike Mshike Viwanjani.
Asante sana, nashukuru.
Naam, ni Dominic Salamba ambaye tulikuwa naye moja kwa moja katika uchambuzi wa awali mchezo kati ya Simba na Mbao FC. Simba akipotea mabao 3-2. Moja kwa moja timu ya Ihefu kutoka mkoani Mbeya ikiwa ugenini jijini Dar es Salaam itashuka dimbani kuikabili Transcamp katika mchezo wa hatua ya mtoano wa ligi daraja la kwanza. Ihefu ambayo imemaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi A imejipanga kufanya vizuri dhidi ya Transcamp, kwani shauku yao ni kuhakikisha kwamba wanasonga mbele na kucheza mtoano na timu za VPL zitakazomaliza nafasi ya 15 na 16.
Mchezo mgumu na tunawaheshimu Transcamp kwa sababu ni timu ambayo pia nao wameshindana, japo wao walishika nafasi ya tatu ya kundi B, sisi nafasi ya pili ya kundi A. Kwa hiyo tunawaheshimu, ni mchezo mgumu na sisi tunaona kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana kwetu, japokuwa na sisi tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunapata matokeo tukianzia huko ugenini, ili tukienda nyumbani tukamalize ile hatua nyingine B ambayo A itakuwa tushaanza katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumejizatiti kama uongozi, wachezaji tushazungumza nao kwamba hii ni michezo ambayo inataka matokeo ndani ya dakika 90, tofauti na ligi kwamba hata tukisare inakuwa na manufaa kwetu, lakini hii ni dakika 90, kwa hiyo ni vita ambayo lazima tupambane kwa ujumla, wachezaji wapambane, viongozi tupambane, na mashabiki ambao wako njiani wanafika hapa katika jiji la Dar kuhakikisha kwamba kesho nao wanakuwa uwanjani kuishangilia timu yao na kuondoka na alama tatu na magoli ambayo tutakayopata, ili tuende nyumbani tukamalizie ingo nyingine ambayo ya kumaliza nao siku ya Jumatano.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nami ni Hashim Ibwe, nikusihi uendelee kusalia nasi, tutarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani, mimi ni Hashim Ibwe, tukiwa bado kwenye michezo ya ligi daraja la kwanza. Kocha wa Transcamp Steven Matata amesema ameiandaa timu yake vizuri ili iweze kupata ushindi katika mchezo wa kwanza ambao wako nyumbani, kwani wanajua Ihefu ni timu ngumu na ni timu yenye wachezaji wazuri, lakini wao watatumia uzoefu wao wa ligi daraja la kwanza kuushinda mchezo huo.
Leo nilikuwa na vijana wangu mazoezini, tumepeana kila tahadhari kwa sababu Ihefu nao ni wazuri, wamepanda nadhani mwaka jana, lakini sisi tuna uzoefu zaidi wa kucheza hiyo ligi toka tulivyoshuka miaka kadhaa iliyopita huko nyuma kutoka ligi kuu hadi ligi daraja la kwanza. Tuna imani mchezo wa kesho utakuwa mzuri, utakuwa upinzani, lakini na imani utakuwa ni mchezo mzuri. Na kocha wote huwa anaulizwa unategemea matokeo vipi? Huwezi ukasema mimi hata wakinifunga au nikidraw, lakini mimi nahitaji ushindi. Kwa hiyo kesho na matumaini ya vijana wangu tutatoka washindi katika uwanja wa Taifa.
Mchezo mwingine wa mtoano kwa timu za ligi daraja la kwanza utazikutanisha timu za Mawenzi Market na Boma FC, na mwingine ni kati ya Friends Rangers na Pamba FC ya jijini Mwanza, ambapo washindi wa michezo hii watabaki ligi daraja la kwanza na waliopoteza watacheza hatua ya mtoano na timu za ligi daraja la pili. Kwa upande wa kocha wa Friends Rangers, Heri Mzozo, amesema timu yake imejiandaa vizuri hasa katika mchezo wa hapa nyumbani, lakini kuelekea mchezo wa marudiano bado hawajajua hatima yao kutokana na ukata wa kifedha unaowakabili ndani ya timu yao.
Tumejipanga, tunaona kwamba hii mechi ni ya ushindani, tuko kwa ajili ya kushindana, tuko nyumbani, tunataka tutumie nguvu zetu zote yani kuhakikisha kwamba huu mchezo tunashinda ili iwe rahisi katika mechi ya marudiano. Tuna train vizuri, wachezaji wanafanya mazoezi, wanakuja mazoezini. Kweli tuko kwenye shida za kipesa, lakini shida zetu zaidi kwa hii mechi ya nyumbani, kwa ajili hapa ni nyumbani, tutacheza. Haitaonekana sana, lakini Pamba kwa kweli sijawahi kuwaona. Nacheza na timu ambayo siijui, wao walikuwa kundi lingine na sisi tuko kundi lingine, na unajua tena ni kama Pamba wanacheza, sisi hatuwezi kwenda Mwanza mbali huko. Kwa hiyo tunacheza timu ambazo hatujuani. Kwa hiyo tunajua tu siku ya mchezo kutokana na kila kocha atakavyopanga mipango yake, lakini tunacheza na timu ambayo wao hawatujui wala sisi hatuwajui.
Namni Heri Mzozo huyo kuelekea mchezo wao dhidi ya Pamba. Ni kufahamishe kwamba La Liga Santander mchezo mmoja umekamilika wa Eibar na Real Valladolid, Eibar akipata ushindi wa magoli 3-1, lakini majira ya saa 4 kamili michezo 9 itapigwa ndani ya Azam Sports HD. Utashuhudia mbungi ya Real Madrid na Villarreal, ambako Real Madrid akipata alama 3 za mchezo huu anakuwa bingwa rasmi wa La Liga Santander. Ni ndani ya Azam Sports HD, usikose. Mimi ni Hashim Ibwe, nikutakia usiku mwema na kwaheri.